Muulizaji anasema, je, mkojo wa mtoto mchanga ambaye bado ananyonya unaondoa udhu akiwa amemkojolea mzazi wake ambaye alikuwa tayari ana udhu? Je, itamwajibikia badilishe nguo au kuosha tu sehemu iliyoingia mkojo inatosha na pia achukue udhu tena? Jawabu, bila shaka mkojo ni najis ikiwa ni wa mtoto aliyokuwa amekula au aliyokuwa bado hajaanza kula ananyonya. Na kwa hiyo ikiwa umeingia katika nguo, nguo hiyo haitofaa kusalia, na kama umefika katika mwili basi bila shaka unatengua udhu. Lakini namna ya kutoharisha au kutoharisha nguo iliyoingia mkojo wa mtoto ambaye ananyonya bado hajaanza kula, basi kuna tofauti baina mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Mtoto wa kiume ambaye ananyonya hajaanza bado kula, basi akiwa atakojolea nguo, nguo ile inaweza kutoharishwa kwa kuirushia maji tu bila ya kuisugua. Natosha kuirushia maji pale ulipoingia ule mkojo, ndiyo namna ya kuitoharisha. Ama mkojo wa mtoto wa kike ambaye vile vile hajaanza kula, ule unatoharishwa kwa kuoshwa ile nguo, kwa maana panamwagiwa maji pamoja na kusuguliwa ile nguo. Na hii imekuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo hadithi ya Umm Qais binti Mihsan kama ikasema, niliingia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nikiwa na mwanangu mwanamume ambaye bado hajala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampakata yule mtoto, maana akamweka mapajani mwake, na huyu mtoto ikawa katokwa na haja ndogo mapajani pa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka aletewe maji, akaurushia ule mkojo ule mtoto panapo ile nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuiosha kwa maana ya kuisugua. Hiyo ni hadithi moja, na hadithi nyingine ya Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, fi radhi'i, kwa mtoto ambaye ananyonya, yumdahu baulu lghulami wa yughsalu baulu ljariya, yani mkojo wa mtoto mwanamme ambaye hajaanza kula unarushiwa tu maji, na mkojo wa mtoto wa mwanamke ambaye hajaanza kula bado ananyonya, basi unaoshwa, kwa maana unatiwa maji pamoja na kusuguliwa ile nguo. Na Qatada akasema hii ina maana ikiwa wao hawajaanza kula, lakini kama wamekula tayari washafikia umri wa kula, japokuwa wananyonya pia, lakini huku wanakula, basi mkojo wa wote wawili inabidi uoshwe, kwa maana utiwe maji pamoja na kusuguliwa ile nguo. Na wenye ilmu wamezungumzia hikma ya tofauti baina ya utohoraishaji wa mkojo wa mtoto mwanamme na ule wa mtoto mwanamke. Wakasema mtoto mwanamme mkojo wake unakuwa unaruka, kwa hivyo unaingia sehemu yani iliyokuwa pana zaidi katika nguo, kwa maana unaenea zaidi chembe chembe katika nafasi kubwa zaidi ya nguo, na kwa hivyo unakuwa pale ambapo umesibu ni hafifu, unaweza tu ukarushiwa maji ukatoharika. Lakini mkojo wa mtoto wa kike unakuwa kama unamiminika pahala pamoja, kwa hivyo bila shaka utakuwa pale umekusanyika mwingi zaidi katika eneo ambao umeingia, na kwa hiyo utakuwa ni mwingi zaidi katika eneo dogo. Kwa ajili hiyo inapasa usuguliwe pamoja na kutiwa maji, inapasa usuguliwe ndio unaweza kutoharika. Kwa hivyo wengine wamesema pia kwamba mkojo wa mtoto mwanamume ni hafifu zaidi Kinajisi kuliko wa mtoto wa kike. Lakini pengine hiyo inawezekana kutokana na yaliyotangulia kwamba mtoto wa mwanamume mkojo wake unaruka na kwa hivyo unaenea katika sehemu kubwa, matone madogo madogo, na ndio maana ukawa hafifu. Lakini ule mwanamke unamiminika pahala pamoja, wote pahala pamoja, kwa hivyo unakusanyika kwa wingi pale pamoja, bila shaka utakuwa una harufu zaidi na utakuwa najisi yake ni nzito zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla imekuja tofauti hiyo ya utoharishaji, lakini hilo linamaanisha kwamba mkojo hata kwa mtoto ambaye ananyonya bado hajaanza kula ni najisi, na kwa ajili hiyo ndio ikabidi utoharishwe. Na kwa hivyo kama umemwingia mtu mwilini inabidi naama katawadhe tena, na kama ni nguoni tu anaweza kumpa mtu ile nguo akaitoharisha, halafu yeye akaisalia, na udhu wake utakuwa hakutenguka kama hukufika katika mwili wake. Na utoharishaji wake ndio kama tulivyosema ni tofauti baina mtoto wa kiume na mtoto wa kike kwa hikma hizo ambazo wamezitaja wenye ilmu. Wallahu aalam.